Siku ya jana jijini Arusha kulikuwa kuna utaratibu wa kuaga miili ya wanafunzi 7 waliopata ajali ya kusombwa na maji wakiwa kwenye basi ya shule, lakini pia kulikuwa kuna mwili wa kijana Brian ambaye yeye alijitoa muhanga kuwaokoa watoto hao wakati gari hiyo ikisombwa na maji. Katika hafla hiyo, mkurugenzi wa jiji la Arusha alieleza kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametoa kifuta machozi kama zawadi pia kwa mjane wa Brian kiasi cha fedha milioni 5, huku pia familia hiyo kama familia zingine zikipewa rambirambi ya kiasi cha fedha shilingi milioni 1 na serikali pia ikisimamia mazishi ya marehemu wote waliofariki katika ajali hiyo.
Haitoshi, kwa niaba ya Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Mheshimiwa Samia ametoa mkono wa pole maalum shilingi milioni 5 kwa ndugu yetu Brian ambaye ni shujaa, leo ametangulia mbele za haki. Alikuwa anatamani awe na familia kubwa, lakini amemwacha mama mjane. Tukasema mama mjane tutamfanyia utaratibu wa kufungua akaunti na tutazingiza hizo fedha.
Kwa siku ya leo mwanamama Lucy ameibuka anadai kwamba yeye ndiye mke halali kwa maana ya mjane kutoka kwa marehemu Brian Daniel, na hapa anadai kwamba ametengwa na familia ya Brian kutokana na kile anachohisi kwamba ni hiyo fedha shilingi milioni 5.
Kwa majina mimi naitwa Lucy George Manyika. Mimi ndo mke wa marehemu Brian. Mheshimiwa Rais, nakushukuru
Unatazama Global TV.
kwa kutusimamia kwenye msiba ile ya watu waliopata matatizo na kutusaidia. Mheshimiwa Rais, nashukuru sana kwa msaada wako. Mimi ni mke wa Brian Daniel.
Unatazama Global TV.
Brian alifariki akiwa ameenda kuwaokoa watoto. Katika kuwaokoa aliokoa watoto watatu, mtoto wa nne Brian akafa naye. Baada ya kufariki mheshimiwa, ulituma mkono wako wa rambirambi, ukatuma milioni 5 zimfikie mjane, na ushukuru mheshimiwa kwa hilo.
Unatazama Global TV.
Lakini zile pesa mheshimiwa ulizozituma zimeleta mtafaruku baina ya mimi na maifi zangu. Wamemtafuta mwanamke mwingine wakampandikiza, wanasema ni mchumba wa Brian. Kuanzia hapo wakawa wamenitenga pale nyumbani. Alafu isitoshe mimi hapa nilipo ni mjamzito na ujauzito wa Brian, na nimeishi na mume wangu kwa muda mrefu sana.
Unatazama Global TV.
Mheshimiwa, nakuomba kwa huruma zako, mimi ni mwanamke mwenzio, naomba unisaidie. Naomba ile pesa irudi kwako mpaka itakapoonekana ni nani ambaye ni sahihi wa kupewa zile pesa. Na hata kama ningepata zile pesa mimi nisingeweza kula peke yangu, ningemwangalia mama mkwe wangu, kwa sababu mimi nachukua nafasi ya mume wangu kumwangalia mama mkwe wangu.
Unatazama Global TV.
Mheshimiwa, naomba unisaidie kwa sababu hapa nilipo wenyewe nina madeni ya mume wangu, alikopa kule mtaani madukani nadaiwa. Mimi mwenyewe sina sasa hivi hela. Mwenyewe mgonjwa hapa nilipo nina sukari na bado ni mjamzito naumwa. Mheshimiwa, naomba unisaidie. Ile pesa nilikuwa naomba irudi kwa mkuu wa wilaya.
Unatazama Global TV.
Mkuu wa wilaya atuite sisi pamoja, apate na ushahidi nani alikuwa mke wa Brian ili haki itendeke. Mheshimiwa, naomba unisaidie Mama Samia, haki itendeke kwa mimi mama mjane. Kwa sababu pale ilitangazwa kwamba Brian ameacha mke, hii hela ni kwa ajili ya mjane na milioni 1 inaenda kwa rambirambi. Ananiambia mimi yani kwa hata kwenye kuzika wameninyima mimi nisitangazwe, wanasema mimi nilikuwa sina ndoa na Brian. Kwa hiyo wakinitangaza mimi hapa, wakishanitangaza kule, ina maana mimi Brian hatazikwa kwa sababu alikuwa hana ndoa.
Unatazama Global TV.
Lengo lao ni zile pesa za marehemu, wananidhulumu ili wao, ndio maana wakaniweka pembeni na kunitenga mimi kwamba nijulikane sijulikane. Mimi namuomba Mama Samia Suluhu, ni mama anayejali sana wanawake Tanzania. Naomba anisaidie kwa hilo. Naomba anisimamie. Hiyo pesa irudi kwa mkuu wa wilaya, alafu waitwe wamuoneshe mke wa Brian wa halali ili apewe hiyo pesa, kama ni kugawana na mama tujue tunafanyaje.
Unatazama Global TV.
Mimi sio kwamba nazizilia zile pesa, hapana. Mimi nina madeni na Brian ameniacha nyumba ya kupanga, na hapa nilipo mimi ni mjamzito. Naomba mnisaidie wa Tanzania. Madeni ya Brian.
Na kila nilipokuwa naenda kukopa kule alikuwa ananitaja mimi na mimi ndo naongea nao. Naomba unisaidie jamani.
Kwa majina naitwa Catherine Ikungu. Brian namtambua kama shemeji yangu. Ni kweli Brian alikuwa ni shemeji yangu na ameishi na dada yangu kwa muda mrefu, na hicho kitu hakuna mtu asiyejua kwenye familia yetu, kila mtu anatambua. Hata kijijini kule amepelekwa, hata walikuwa wametazamia kufunga ndoa yao mwezi huu wa 4 kwenye kipindi cha Pasaka, lakini kutokana na hali ya uchumi wakaahirisha.
Unatazama Global TV.
Kwa hiyo ni kweli namtambua Brian kama shemeji, ila sasa haya yanayoendelea kwa kweli hayajanibariki. Yangu ni hayo tu.
Umeona nini wewe katika mlongo wote wa matukio?
Unatazama Global TV.
Nilichokiona ni hali ya kumtenga ndugu yangu. Yaani baada ya kusikia habari ya hela sasa wakaanza kumtenga. Kwa hiyo kila kinachoendelea pale nyumbani, mimi nimelala pale jana, hakuna anachoshirikishwa chochote. Wanafanya mambo yao wao kama wao, wanakaa vikao wao kama wao. Hawataki kujua chochote kuhusu yeye, kila kitu wanakifanya wao peke yao.
Unatazama Global TV.
Na kuhusu pesa ambayo rais alitoa kwa ajili ya mjane, ni nani anastahili na ni kwa nini unahisi?
Mimi nafikiri kwa mtazamo wangu ni kweli mke wa marehemu anastahili, lakini pia alikuwa hastahili yeye peke yake, maana pia Brian ana familia, ana mama ambaye ni kidogo umri umeenda, pia anahitaji kuangaliwa. Na cha muhimu sana sio fedha, kwa sababu fedha zipo na zinatumika na zinaisha na zinatafutwa zingine. Cha umuhimu ambacho mimi nilitamani kukiona pale ni ushirikiano. Masuala ya fedha hayo ni mambo madogo, afu pia hiyo fedha sio fedha nyingi sana ambayo useme labda inaweza kufanya mambo makubwa. Hapana, ni fedha ambayo tu inaweza ikatumika, lakini basi itumike kwa utaratibu.
Na huyo mwanamke mwingine, nyinyi mmejisikiaje kama ndugu wa mwanamke ambaye mnajua ni mke wa Brian, lakini kutangazwa mwanamke mwingine kama ndio mke wake?
Yaani cha kwanza mimi nilishtuka, maana sikuwahi kuhisi kama Brian ana mwanamke mwingine, wala sikuwahi kujua.
Na haipo kweli hivyo ama ipo?
Sikuwahi kusikia hicho kitu. Kwa hiyo sijui, mimi nahisi ndugu zake watakuwa wanajua zaidi, ila kwa sisi hatujui. Ila kiukweli tumeumia kwa sababu sisi ni ndugu yetu, tulitamani wamuonyeshe upendo katika kipindi hichi kigumu, maana kufiwa na mwenza wako sio kitu kidogo, sio jambo dogo kama ambavyo watu wengine wanachukulia.
Unatazama Global TV.
Ni jambo gumu ambalo pia linaweza likagharimu maisha ya mtu. Kwa hiyo nilitamani waonyeshe ushirikiano, na hata kama ni fedha basi wangempa wao utaratibu.
Na Brian amemuoa lini?
Kwamba hamfahamu.
Ameolewa lini?
Alafu
Maana kama aliishi naye ndani ya wiki mbili, akaja akamwibia kila kitu ndani. Sawa? Alipomwibia kila kitu ndani akatoroka akaondoka. Aliposikia msiba huko ndo akarudi akaja hapa. Haya, mke ameolewa na nani? Maana alikuwa ni anaishi anakuja kwa Brian analala, anaondoka. Naomba kaka achana na mimi. Achana na mimi kabisa. Naomba kwanza na uchungu akikuletea baadaye na uchungu wa mdogo wangu. Sawa eh? Mwambie kama anataka mabwana akatafute. Kwanza alikuwa anamharibu mdogo wangu, ana miaka 29 kwa miaka 59, 52. Mwambie akae mbali na familia yetu.
Na anasema mnafahamu kabisa kwamba ana ujauzito wake.
Naomba umueleze. Anayemfahamu nani? Kama nani? Ana mimba gani? Angekuwa na mimba, kuna mtu ambaye alikuwa kwenye mimba ana mimba nani? Juzi angekuwa anatumia pedi jana.
Kwa hiyo Brian hakuwa na
Mke amemuoa nani? Amemuoa lini? Yule mwanamke aliyofanya hapa kuja kwenye msiba alafu akaondoka.
Kwa hiyo yaani sasa kama familia hamfahamu kama ana uhusiano na mtu
Hakuna anayemfahamu.
na hana Brian hana mke kwa maana hiyo.
Hakuna anayemfahamu wala Brian hajaoa. Ni mdogo wangu, mimi ndo nilikuwa naishi naye. Upo? Chumba anayeishi Brian mimi ndo nayemlipia.
Okay.
Sawa eh? Sasa kama alikuambia amemuoa au Brian ana mke, angetangazwa basi kama ana mke, angeitwa mke wa marehemu akaweka mashaka. Au angeitwa mke wa marehemu akanyanyuka. Mke gani kuna mke aliyoitwa kama ni mke wa marehemu akaweka mashaka?
Nipo jijini Dar es Salaam. Bila shaka najiuliza maswali mengi sana kuhusiana na gari langu. Hivi ni sehemu gani naweza kulipeleka gari langu likafanyiwa service matata kabisa na kubadilisha mwonekano wake?
Ndiyo, jibu ni Hassanari Sound Car Accessories. Hawa ni wasambazaji wa vifaa vyote vya magari. Wanasambaza vifaa mbalimbali kama vile seat covers, air freshener, speakers za tweeter, car waxes, key holders, maji ya betri, fire extinguishers, oil, seat covers, under seat speakers, Android phones, vehicle security, alarms, sterling covers, car camera, muffler na vingine vingi.
Karibuni sana ndugu zangu, mje mjipatie bidhaa bora na zenye ubora, zenye uhakika. Bei zetu ni affordable jamani, msiogope, njooni ofisini, mjionee vitu vizuri.